So karibuni sana kwa channel ya Baba Jimmy na familia. Nafikiri hata hamwezi niona, sitachukua mrefu sana saa hii, lakini niko hapa na baba yangu pia, sidhani kama mnaweza kumuona. Saa hii ni usiku, tuko tunaelekea, tuko kwa njia, nafikiri imebaki 43 minutes tufike huko kwa uwanja ndege, ndio tuelekee sasa Kenya, alafu ndio tunaenda Tanzania. Nafikiri nitakuwa nikiwachukulia video kiasi tukienda. Yeah, wacha tuendelee na hii safari. Sitaendelea na video sana asubuhi juu hata mwangaza ni kidogo sana, lakini acha tufike kwa uwanja ndege alafu twende. Safari ni mrefu lakini najua itakuwa mzuri. So saa hii tumefika kwa uwanja ndege, tuko security, ndio baba yangu hapa. Tunataka kupita kwa security, nimeshaweka bag yangu iko inaenda, na leo wamesema inaenda mpaka LD. Sasa hiyo itakuwa afadhali nisihitaji kuichukulia Nairobi. Acha tuone kama itafanya, kama itaenda ama hapana. So line mrefu kidogo, lakini si mbaya. Acha tuone venye mambo itakuwa. So saa hii tumefika New York, tunaendelea vizuri na safari yetu. Na nafikiri sikuchukua video tukikuja hapa New York, but pengine nitachukua mavideo zingine baadaye tunapoendelea na kasafari ketu hii. Unajua, yani nika muda tu, mwendo ni mbali, lakini saa hii tumekaa, nafikiri mnaweza ona hapa nje hapa kidogo, ndio hii. Leo tunaenda na Kenya Airways direct flight hadi huko. Baba yangu ako huko amengoja, na sisi hivi karibuni tunataka kula lunch. Tutakula lunch nafikiri ndio, nafikiri saa 7 na ngapi ndio ndege inatoka, saa 7 na kitu. Naonyesha wapi? Saa 7 na 45. So saa hii tuko tumetulia tulia tu, kuna mambo mingi. Shukuru Mungu, kila kitu inaendelea vizuri. Unajua kitu moja ambayo ni mambo ya safari nyingi, but sana tena ya ndege, kuna mambo mingi ni kungoja. Ukiingia kwa ndege mnakaa kama hii yenye tunaenda kupanda hii ni kama 15 hours ndani. Ukikaa kama hapa tunakaa kama 3 hours kwa hii uwanja ndege. Ukifika Nairobi tutakaa kama 5 hours ndio tupande ndege hadi Eldoret. So kuna mambo mingi ni kungoja, na ni hali tu ya usafiri, lakini sio mbaya. So fikiri wacha sisi tuende tutafute chakula, alafu tutachukua video zingine baadaye. So sasa tumeingia kwa ndege ya Kenya Airways kukuja Kenya. Bado watu wanakuja kuja, so tuone safari karibu inaanza sasa ya ukweli ya kukuja Kenya. So ndio wameleta chakula ya kwanza, na unajua hii flight ni ya muda mrefu, so wataleta chakula mara kadhaa. Kwanza iko mkate na chakula zingine ziko hapa, iko nyama, vegetable, waru, tumechukua na kahawa. So hiyo ndio chakula jinsi ilivyo. Na safari tunaendelea saa hii, hata sijui tumekaa muda gani kwa hii safari. Tena sijui imebaki muda gani, kwa sababu najua hii safari ni ya muda mrefu kidogo, lakini sio mbaya. So tuendelee na Mungu akipenda nitalala. Mungu anisaidie nilale. Mimi kulala kwa ndege huwa inakuanga ngumu, lakini nitajaribu baadaye. Bado mpaka saa hii sijalala, na niliamka saa ngapi? Ilikuwa saa 8 na kitu ya asubuhi, na mpaka saa hii bado sijalala. So tutaona tu venye itakuwa. So saa hii safari yetu karibu imeisha, naweza waonyesha kidogo hapa. Ndio hii mambo ya safari ya mwisho mwisho, imebaki tu 15 minutes tufike Nairobi. Tumetoka mbali kabisa, na ni flight tuseme kama 15 hours refu, lakini si mbaya, imekuwa mzuri. Na saa hii imebaki tu kufika huko, tungoje saa ya ndege ya kwenda Eldoret. So saa hii tumefika kwa uwanja ndege ya Nairobi, tuko hapa na tunangojea ile ya kutupeleka Eldoret, na hiyo itakuwa, sisi tuliingia kitu kama saa 4, saa 5, na ndege inatoka nafikiri saa 11.
Saa 12 sikumbuki, lakini jioni jioni. So saa hii tumekuja lunch, niko hapa na baba yangu na tuko wapi? Kuna hoteli iko hapa ndani kwa airport, so ndio tunangojea tukule kama lunch kama supper, sijui saa ni saa ngapi, lakini tuseme ni lunch. So acha tuone, tumalize hiyo tuendelee kungoja. Yaani kungoja ndio mob kwa usafiri, lakini sio mbaya. Nashukuru Mungu, mambo yote inaendelea sawa. Sasa ndio safari yetu ya kurudi nyumbani ndio hii. Na penye tumekaa muda huko Kenya, acha tuende sasa Eldoret. Final sasa. Sasa nimechoka, lakini finally hii ni flight ya mwisho tukielekea Eldoret. So ndio hii tunataka kwenda. Yeah. Mambo ni hivyo hivyo, Mungu ni mwema. Safari yetu karibu inaelekea kufika mwisho. Sasa ni final ndio hiyo. Tuende nyumbani. So nafikiri saa hii niko namalizia video kuna yenye nilichukua Eldoret tukiondoka Eldoret, lakini nimeamua ache nichukue nikiwa hapa. Hapa sasa ni Tanzania. Yeah, hapa ni kwa rafiki ambaye ni missionary. Hapa ni compound yao penye wanafanya kazi ya huduma. Ni nyumba yake hapa hivi. Na lengo ngine ya hii safari yetu ilikuwa tutembelee Kenya, ndio kazi ya Mungu huko, lakini pia lengo ngine ilikuwa kumtembelea missionary mwenzetu hapa na kumwombea. Ako na ugonjwa la kansa, so tumekuja pia tumuombee na anaendelea vizuri. Lakini sasa safari ya Kenya hiyo ilikwisha, tulikuwa huko masiku chache, tukaondoka Kenya, tukakuja sasa hapa Tanzania, na tena leo ndio safari yetu iko inaisha, inafaa kurudi US. Lakini imekuwa mzuri sana, pia wametutembeza hapa. Unajua lengo kubwa tumekuja kazi ya Mungu, lakini tulipata kuna siku moja ambayo hatukukuwa na shughuli mingi, so wakatutembeza pia tuone Arusha National Park na kuona wanyama na waterfall nini. So pia nimechukua video hiyo, itakuwa kwa channel Mungu akipenda baadaye. So nafikiri yeah, mambo mingi ni hivyo, imekuwa mzuri. Angalau kahoma tu ndio imenishika sana, mapua, koo, lakini koo leo sioni kama inanisumbua sana. Mapua tu ndio bado kidogo, lakini si mbaya. Iko inaishaisha. Nashukuru Mungu kwa hiyo. Na nafikiri mimi sitakuwa na mambo mingi sana. Hii ni video najua nimechapisha tu kisimbo simbo. Unajua saa zingine kuchukua video nyingi wakati wa safari inakuanga ngumu, lakini at least niweze kuwaonyesha safari yetu venye imekuwa. Na nawakumbusha tafadhali, naomba msubscribe, mweke kengele ya notifications kama mnataka pia mpate notifications wakati nitatoa video ya safari yetu, nitakapowatembeza muone sasa Tanzania. Ndio mara yangu ya kwanza kukuja Tanzania na imekuwa mzuri sana. So nafikiri video itaishia hapo. Nawapenda sana, naomba msubscribe, like, comment, share na wacha Mungu awabariki sana. Bye.